Dadangu akija ameokoka na Biblia amekuja nayo ametoka kanisani, nilikuwa nazichoma.
Mm.
Mimi nimekaa miaka miwili.
Mm.
Miaka miwili nikiwa naanguka, miaka miwili nakaa kwenye madampo, miaka miwili hiyo napita shida nafungwa Iringa hapa hapa, Mbeya pia
Madampo ya Iringa hapa hapa ya wapi? Maanake ulikuwa unatembea uchi wa mnyama wakati no, miaka 2.
kabisa. Yaani miaka miwili Iringa, Mbeya.
Mm-hmm. Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kusikia kila ambacho kinastahili. Mwandaaji wa sikilo naitwa Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa hujajui kabla. Siku leo nakuletea mahojiano maalum kabisa ya mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambaye anapatikana katika manispaa ya mji wa Iringa. Huyu sio mwingine bali ni Nabii Aldo Mpakwa Mafuta wa Bwana, ambaye alikuwa kichaa kabla hajaanza kuwa mtumishi wa Mungu. Alikaa hospitali ya vichaa ya Mirembe kwa zaidi ya miezi 6, lakini hakufanikiwa kupona. Lakini ndo nabii pekee ambaye kwa sasa anaongoza kwa kuponya vichaa wengi nchini Tanzania. Na amefanyika neema katika mkoa wa Iringa kupitia huduma yake ya Tetemeko la Ukombozi ambayo inapatikana katika maeneo ya Kihesa Kilolo. Hivyo naamini kabisa kwa kila ambacho utaenda kusikia tutafahamu kuhusiana na historia yake kwa ufupi na namna ambavyo Mungu alimchukua akampeleka mbinguni pamoja na jehanamu kwa takribani siku 3 mfululizo. Hayo na mengine mengi utayapata katika sehemu ya kwanza ya mahojiano maalum kabisa ya mtumishi wa Mungu Nabii Aldo Hosea Mpakwa Mafuta. Okay, msikilizaji ambaye mara nyingi umekuwa ukinifuatilia katika simulizi mbalimbali ambazo huwa nakuandalia, huwa tunapata neema au fursa pia kuweza kujua mengi ambayo huwa unasikia, na mara nyingi huwa ni ukweli mtupu na huwa siongezi chochote katika simulizi zote ambazo huwa unazisikia. Lakini siku leo nimetembelea mkoa wa Iringa, nimetoka Mbeya mpaka Iringa, na lengo na kusudi ni kuja kumfahamu nabii ambaye kwa sasa anatikisa sana katika mji wa Iringa, na mara nyingi amekuwa akitembelea vijiji hadi vijiji. Ni ndo nabii pekee nchini Tanzania ambaye anafanya mikutano vijijini. Yaani kwamba nilikuwa naongea naambia zaidi ya vijiji 300 ameshavitembelea. La kwanza. La pili pia ambalo nimeshtua, kuna clip ambayo inatembea inaonekana kwenye video akipambana na jini, akipigana na mtu kama ni mtu lakini kumbe ni jini. Tuna mengi sana tutafahamu ni nani na kwa nini niko Iringa, lengo na kusudi nini hasa. Kikubwa ni kujua historia ya nabii huyu na mapito ambayo amekutana nayo, na pia alishawahi kuwa kichaa lakini Mungu amemtumia. Kwa hiyo tutapata mengi sana ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na Nabii Aldo Sanga kutokea katika mji wa Iringa, mahala ambako anapatikana. So langu jina Manyanya Zakaria, na kukaribisha katika mahojiano maalum kabisa kuweza kufahamu vitu vingi kuhusiana na nabii wa Bwana, Nabii Aldo katika huduma Tetemeko la Ukombozi, kanisa ambalo linapatikana Kihesa Kilolo, mahala ambako anapatikana katika mji wa Iringa. Nabii, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni. Habari ya kwako pia
Amina. Habari ya uzima?
ni njema, nimefurahi sana kutembelewa na wewe, kwangu ni jambo la baraka.
Amina. Amina, mwenyewe nimefurahi pia.
Na
Okay, turudi tusema turudishe nyuma. Nabii Aldo ni nani, mtu ambaye afahamu?
Nabii Aldo ni mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya kawaida tu,
Mm.
lakini mpaka anaitwa Nabii Aldo ni vile Mungu alimpa neno na Mungu alimwamini, yani aliniamini.
Mm.
Sikujipa kwamba ni nabii kwa namna ya kutafuta tu labda nionekane nabii, ila kazi nazifanya ndizo zinadhihirisha kwamba ni nabii.
Mm.
Kwa hiyo Mungu aliponiita kwamba wewe ni nabii, haikuwa rahisi sana kulipokea, kwa sababu Si kwamba kuna mtu alikuja akasema wewe ni nabii, bali ni Roho wa Mungu mwenyewe alinishuhudia.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sauti ya Mungu ikiniambia wewe ni nabii.
Mhm.
Wakati huo nilikuwa nikifanya kazi kwa wanaokumbuka miaka ya nyuma sana, 2008, 2009, nilikuwa natumia tu jina Pastor Aldo.
Mm. Mhm.
Lakini baadaye
Mm.
nikiwa nimelala usiku wa manane, niko kwenye wiki ya maombi, basi Roho wa Mungu alinitokea.
Mhm. Mm.
Yaani Roho wa Mungu alizungumza nami kwenye maono.
Mhm.
Nikiwa nimepumzika, alitokea mtu kwenye ulimwengu wa roho ambaye kwangu alikuwa ni malaika na nitambua hivyo.
Mm. Okay.
Yako mengi nilizungumza naye kwenye ulimwengu wa roho.
Mhm. Mm.
Lakini akaniambia wewe sio mchungaji, wewe nabii, nimeliweka neno langu kwako kwa maana hii.
Mm.
Haikuwa rahisi mimi kukubali kwenye ulimwengu wa roho kama mimi ni nabii.
Mm.
Lakini yule malaika akaniambia kwamba wewe ni nabii, kwa maana nimekufanya kuwa njia ya majibu ya watu.
Mm.
Mahali ambapo watu wameshindwa, wewe utaleta ufumbuzi kwa neno la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tangu siku hiyo nilipoamka asubuhi, basi nikaamua kuwa hivyo. Lakini kabla ya mimi kutumia kama nabii, kuna kazi nilikuwa nikizifanya, watu wakawa wanakataa kwamba huyu sio mchungaji, huyu ni nabii.
Mm. Mm.
Na wengine walikuwa wakiniita nabii wakati huo nikawa nakataa.
Mm.
Msiniite nabii, mimi ni Pastor Aldo.
Mm.
Mimi ni Pastor Aldo, mniite hivyo Pastor Aldo. Lakini baadaye Mungu aliamua kunithibitisha. Kwanza walianza watu napofanya kazi, wao ndio wanasema Nabii Aldo.
Mm.
Baada ya kuona kuna vitu nazungumza vinatokea, kuna maono naonyeshwa na Mungu, kuna maelekezo nawapa watu, nawapa majibu yao.
Mm. Mm.
Kuna watu nawapa tafsiri ya maisha yao, tafsiri ya maisha yao, kwa maana mfumo unaoishi hauwezi kutoa maisha yako kukufikisha kwenye ndoto, lakini ungeishi kwa namna hii ungeweza kufikia ndoto yako.
Mm. Mm.
Kitu hicho watu walipoona matokeo waliamua kuwa wananiita nabii, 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 lakini huku nikaenda kujiita Pastor Aldo.
Okay.
Baada sasa ya kutokewa na neema hiyo, basi ilibidi nikubali.
Mm.
Nilipokubali huduma, kwa maana kwamba Mungu amenifanya kuwa hivi, acha nitembee na Mungu anavyotaka.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo bado watu wanatambua kwamba mimi naitwa Nabii Aldo mpakwa mafuta.
Nabii Aldo. Sawa, umeanzia juu.
Naam.
Turudishe nyuma sana kidogo, tufahamu kwamba before hujawa mchungaji ulizaliwa katika familia ya wokovu au imekuwaje?
Hapana, mimi nimelelewa na familia isiyo mcha Mungu.
Mm.
Kwa maana wazazi wangu, kwanza mamangu alifariki nikiwa mdogo na babangu akawepo.
Okay. Okay.
Na ukizingatia babangu hakupenda mambo ya kimungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliishi hivyo.
Okay.
Nilipohitimu masomo, elimu yangu, nilienda kuishi maisha ya namna hiyo.
Mm.
Hata nikiwa kijana najitambua nimekuwa bila kwenda kanisani kabisa kabisa.
Mm-hmm. Kwa maana ya kwamba mpaka umaliza kidato cha nne uendi kanisani.
Na kwa hiyo baadaye nikiwa kwenye shughuli za kibiashara, nimefanya biashara za kuchukua mizigo Dar es Salaam kupeleka Malawi,
Okay. Mm.
na shughuli nyinginezo hapa Tanzania.
Mm.
Ghafla nilipata tatizo la kuugua kichaa.
Mm-hmm. Kicha. Before wakati unafanya hizo biashara, ulikuwa Iringa, ulikuwa wapi?
Wakati nafanya hizo biashara, kwanza nilikuwa niko Mbeya, nilikuja Iringa na baadaye nilienda Malawi.
Okay, sawa. Mm. Okay. Watu wanataka kujua Nabii Aldo Sanga ni mtu wa wapi? Mbeya, Iringa?
Mimi siitwi Nabii Aldo Sanga, naitwa Nabii Aldo Mpakwa Mafuta.
Eh. Oh.
Lakini naitwa Aldo Mpakwa Mafuta.
Uh-huh. Uh-huh, sawa.
Wengi jina la katikati la mzazi ni Hosea.
Mm. Hose, oh, okay.
Kwa hiyo mimi siitwi Nabii Aldo Sanga, naitwa Nabii Aldo Mpakwa Mafuta.
Oh, okay. Aldo mpako mafuta.
Wewe niite hivyo.
Sawa. Okay.
Nafahamika hivyo.
Mm-hmm.
Na umesema?
Mtu wa wapi, sorry.
Okay.
Mm.
Mimi ni mtu wa asili ya Mbeya.
Mm-hmm.
Yani wa asili ya Mbeya, nisoishi Mbeya, lakini pia nashindwa kujitofautisha sana.
Mm-hmm. Maanake umezaliwa Mbeya, umezaliwa wapi?
Na Iringa na asili, nikiwa na maana wazazi, kwa maelezo babu yangu alitokea huko Malawi.
Mm. Okay.
Akaja akaishi Mbeya kwa sababu alikuwa ni mtu wa askari, mambo yani amekaa na wazungu sana, amefanya kazi na wazungu, na baadaye alikuja kufanya kazi za uaskari game, askari poli hao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo baadaye aliishi Mbeya.
Mbeya, okay.
Baadaye akaja akaishi Arusha.
Iringa, Arusha. Oh.
Moshi Sanya Juu, na baadaye akaja akaishi Iringa.
Mm. Kwa maana yake kwamba wewe umezaliwa Mbeya, lakini umekulia Iringa. Mm.
Kwa maelezo nimezaliwa Iringa, wenzangu ndo walianza kuzaliwa Mbeya, lakini nikiwa mdogo nilipohitimu tu elimu ya msingi niliondoka kwenda Malawi kujiendeleza kielimu.
Mm. Iringa, sawa. Okay, sawa sawa. Mm. Oh, sawa sawa.
Lakini pia kule nilifika nikasoma kwa muda fulani, baadaye nikaamua kurudi Tanzania.
Okay, sawa safi. Tuendelee sasa hapo. Wakati unafanya hizo biashara zako sasa, ulikuwa unafanya kwa ulikuwa unatumia labda madawa mpaka ukawa kichaa, ilikuwaje? Ulikuwa unapiga pesa nyingi sana?
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Kwanza, Mungu kama Mungu nadhani alianza kunipigania nikiwa mdogo, isipokuwa sikuwa na ufahamu wa kimungu.
Mm. Mm.
Kwa maana nimeishi bila kumtegemea Mungu, na nilichukia sana watu wanaookoka.
Mm.
Yaani mtu akiniambia ameokoka, nilihisi kama anapoteza muda.
Mm.
Lakini pili, mimi niwachukia sana waganga wa kienyeji. Kwa siamini sana kwamba unaweza kufanikiwa kwa njia ya mganga wa kienyeji.
Mm.
Hiyo ilinisaidia kwa sababu historia za wazazi wangu hawakuishi sana maisha mapya waganga hawakuishi. Walikuwa tu ni watu wasiompea, wasioabudu, wasiompenda Mungu, lakini maisha yao sikuwahi kushuhudia wakienda kwa waganga.
Mm.
Kwenye maisha yangu, naeleza kile ambacho nikiona kwenye maisha yangu.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo mimi niliishi hivyo.
Mm, sawa.
Simpendi mtu aliokoka, sikumpenda. Hata dada yangu akija ameokoka na Biblia amekuja nayo ametoka kanisani, nilikuwa nazichoma.
Mm. Unachoma Biblia kabisa.
Nachoma kabisa kwa sababu sikutaka kusikia habari. Nilikuwa nahisi kama ni mtu aliyepoteza mwelekeo.
Kwa ulichoma Biblia ngapi? Ulichoma Biblia ngapi kwa kumbukumbu zako?
4 hivi sasa zinatosha. 4.
Na wakati unachoma ulikuwa hujanywa chochote, hujafanya chochote, unachoma tu.
Yaani ni kwamba nilikuwa mtu akiniambia ameokoka ndugu yangu, sipendezwi.
Eh.
Yaani nilikuwa nahisi kama ni mtu aliyepoteza mwelekeo. Yaani nilikuwa nahisi kuokoka kama ni maisha ya watu waliokosa dira ya maisha.
Mm.
Nilikuwa naamini hivyo.
Sawa.
Na kwenda kwa waganga nilikuwa naamini ni utapeli.
Mm. Utapeli.
Kwa hiyo nilibaki katikati, sina Mungu, nafanya shughuli zangu.
Ulikuwa ueleweki kwa wewe ni vuguvugu, yani ueleweki wa baridi wa moto ueleweki.
Yaani kuna lugha wanasema mpagani.
Eh. Mpagani original kabisa, sawa.
Yaani mpagani maana ni mtu haamini wapi.
Mhm. Sawa.
Naam.
Aha.
Kwa hiyo baadaye nilikuja Iringa nikapata shida ya kichaa.
Mhm.
Yaani nilianza kupoteza fahamu, baadaye nikapoteza ufahamu.
Mm. Mhm.
Sasa utaniuliza ulikaa muda gani, ulijuaje ni kichaa?
Okay, yes, sawa.
Kwa sababu mimi nimekaa miaka miwili.
Mm.
Miaka miwili nikiwa naanguka, miaka miwili nakaa kwenye madampo, miaka miwili hiyo napita shida, nafungwa Iringa hapa hapa, Mbeya pia.
Madampo ya Iringa hapa hapa ya wapi? Maanake ulikuwa unatembea uchi wa mnyama wakati do miaka 2.
Kabisa. Yaani miaka miwili Iringa, Mbeya.
Mhm. Mhm.
Ikashindikana, nikaenda Malawi.
Mhm. No, bado ukiwa kichaa.
Wakanirudisha Malawi sasa kwa sababu sishawahi kuishi huko.
Aha. Sama ni kwa 2000 na ngapi? Miaka 1000 mia ngapi huko labda?
Sio muda mrefu sana, japo ni muda mrefu.
Mm. Mm.
Nilipata kichaa kile 2007 na 2008, kwa sababu 2006 na 2007, kwa sababu nilikuwa 2008.
Okay, sawa. Aha.
Kwa hiyo wakahangaika ndugu kunihangaikia Iringa ikashindikana, Mbeya ikashindikana, nikaenda Malawi.
Mm.
Namshukuru Mungu niliombewa nikafunguliwa.
Mhm. Oh, kwa hiyo walikuwa wanakupeleka kwa waganga au walikuwa wanakupeleka kwa watumishi wa Mungu?
Nilipofunguliwa, mimi ninachomshukuru Mungu kwamba nilikuwa siamini katika Mungu na kwa waganga.
Mm.
Kwa hiyo hata nilipougua walikuwa wanahangaika sana hospitalini. Ila baadaye ndo iliposhindikana Iringa, nimekaa Mirembe,
Okay. Mhm. Dodoma pale. Mhm.
Dodoma pale. Kwa hiyo iliposhindikana baadaye wakanileta Iringa ikashindikana, nikaenda Mbeya ikashindikana.
Mm. Mm.
Na baada ya hapo nilisafirishwa kwenda Malawi.
Mhm. Aha.
Kwamba huyu sishawahi kuishi Malawi, labda tumpeleke kule akakutana na ndugu zake.
Mm. Mm.
Wakati mimi sijielewi. Ukumbuke wakati huo sijielewi.
Okay, hujaelewa.
Hizi ni habari naelezwa kwa sababu ya kupona.
Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo niliishi Malawi, niliombewa nikapona.
Mhm.
Kuna mtumishi wa Mungu alisema ili maisha yako yawe salama
Mm.
mtumikie Mungu. Na mtumishi akaniambia huyu mtumishi, huyu kijana ni mtumishi wa Mungu, ana kitu cha kimungu.
Mm.
Kwa hiyo ibilisi anampiga ili asiweze kufanikisha kile Mungu amekiazimia ndani mwake.
Mm. Mhm. Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya kufunguliwa nikapewa agizo.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa nikapuuza, nikaona hawa jamaa mambo ya wokovu na mambo ya na maisha yangu, na nimezoea kufanya biashara zangu, naingiza pesa nyingi, na kitu ambacho shetani aliniteka, mimi nilimiliki fedha nyingi nikiwa mdogo mno.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani nikiwa mdogo nilimiliki fedha nyingi, pesa nyingi kwa miaka, kwa sababu ukikumbuka miaka hiyo ya 2005, 2006, Umri mdogo sana kumiliki zaidi ya milioni 30, 20, 40 kwa kawaida.
Sawa. Mm. 5. Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo kitu hicho ndio kilinipa kiburi kuona inawezekana tu nikaishi hata nisiposali, hata nisipoenda kwa waganga, mbona fedha nashika.
Aha. Mm. Usipo senda kwa waganga, yani sawa.
Kwa baada ya hii kesi sasa ya kuugua, kilichofanyika ni kwamba baada ya kupona nikaambiwa hivyo na mtumishi kule Malawi.
Mm. Mm. Mhm. Kule unamkumbuka alikuwa anaitwa nani huyo aliyekufungua?
Anamkumbuka alikuwa ni dada Mary, mtumishi Mary.
Hakuwa nabii, alikuwa mchungaji.
Alikuwa anaitwa Merina, alikuwa ni mchungaji tu, lakini alifunuliwa hivyo.
Okay, sawa.
Sasa baada ya kufunuliwa mimi akaniambia, nikapuuza.
Mm.
Maisha yakaendelea.
Mhm.
Nikaja kuugua sana Iringa, nikaja kurudi Iringa. Kwa hiyo nilirudi Iringa nikaugua sana sana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka wakati huo nimeugua sana, hali ikawa ni mbaya ya maumivu. Nilikuwa naumwa mifupa, fahamu wangu haujakaa sawa, mifupa ikanisumbua sana.
Mm. Mhm. Mm.
Basi nikanakumbuka kwamba niliambiwa hivi, ndugu zangu, wewe si uliambiwa hivyo?
Mm.
Ndio maana umwa. Alitokea mama moja anaitwa Sengano. Nadhani hakimu yule mama saizi nadhani amepandishwa cheo, yuko Singida, kwa japo sijamuona miaka mingi sana.
Mm.
Akapata habari kuna mtu anateseka sana kwa Iringa hapa, anateseka sana.
Mm.
Ametoka Mbeya au ametoka Malawi moja kwa moja amemleta Mbeya akaja Iringa.
Mm.
Na anatafuta msaada wa kupona, ni kijana.
Mhm. Mhm.
Lakini hatua aliyofikia ya maumivu ni kwamba anashindwa kujizuia maumivu, kwa hiyo analewa sana pombe.
Mm.
Nilikuwa sijui kunywa pombe. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa pombe kwa maana nikate network ya ufahamu ili nisisikie maumivu yale mifupa.
Mm. Ah, okay, hasa issue ya okay. Kwa hiyo baada ya kupona kule ulifunguliwa kichaa ili ukaendelea kuumwa tena ugonjwa mwingine kwa tafsiri hiyo baadaye.
Baadaye baada ya kuwa nimeacha siendelee na mambo ya ibada na mambo mengine, yani naendelea na shughuli zangu.
Ah, okay, sawa, ha? Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaja kupata tatizo mwaka mwingine unaofuata.
Mhm.
Kwa hiyo ile nilitesa sana mifupa na hilo nimeteseka sana nika Iringa.
Mhm.
Kwa hiyo nikaja hapa nikateseka. Ndio huyo mama alikuwa ni mchungaji, naye alikuwa ni anaitwa, nakumbuka kwa ubini, anaitwa Sengano.
Mm. Mhm. Mhm.
Alikuwa anaitwa Mama Gift, ni Sengano.
Mm.
Huyo mama
Mhm.
alikuwa ni hakimu. Alisikia habari kuna sali Iringa hapa kwamba kuna mtu mmoja anaumwa sana, wakaja kunishuhudia.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa nimelewa sana siku hiyo. Kuja kuniona, kunijulia hali, waliniambia, walimwambia anateseka sana yuko ndani huko.
Mm.
Kwa aliponiona naye akazungumza neno lile lile.
Mm.
Akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, ila shetani anataka kuangamize ili kabla hajatimia hilo kusudi.
Mhm.
Kubali kumtumikia Mungu.
Sawa.
Rudi. Sasa nitamtumikiaje Mungu? Hilo ndio swali.
Mhm. Swali, okay.
Hilo ndio swali.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo yule mama nakumbuka alinipa 150,000.
Mm. Mhm.
2008 sasa nakaribia kwa ndio hiyo.
Wakati wa biashara umeacha kufanya.
Nimesimama sasa.
Okay. Maisha yamekuwa magumu.
Nimesimama kwa sababu ya wakati naumwa maisha yalikuwa magumu.
Mm. Mm.
Si nilikuwa na akiba ya fedha.
Okay.
Ndio maana nilikuwa na jeuri, sitaki kanisani, sitaki kwa mganga.
Ah, kabisa.
Naamini kwamba fedha itanisaidia.
Mm. Mm.
Lakini huyu mama alinipa 150,000 kwa sababu sio nijitetea kwamba ningekuja kanisani lakini sina kodi ya nyumba.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo acha nitafute kwanza, nikipata hiyo fedha nitaokoka.
Okay. Nitakuja. Mm.
Umeona?
Mhm.
Yule mama akachukua fedha kwenye pochi akanipa, lipa
Mm.
lakini uokoke.
Mhm.
Hapo ndio nilipojifunza kwamba kumbe kuna wengine ili waokolewe lazima wasaidiwe.
Kabisa.
Kwa hiyo aliponipa ile fedha akaenda kunijenga siku hiyo.
Mhm. Mm.
Mimi huwaga naamini kama Mungu aliwatumia kama malaika kwangu.
Mhm.
Kwa hiyo nikakiri wokovu, akaniongoza toba.
Mhm.
Akaniongoza toba.
Toba.
Kwa baada hapo akanitembelea na mimi nikaanza kutafuta sehemu naenda nasali, nasali hapa, nasali hapa. Sasa nitakuwaje mtumishi kama wanavyosema watumishi?
Mhm.
Iliniingia roho ya mimi kuanza kutembea mahali na mahali kwa ajili ya kujifunza utumishi.
Mhm.
Iringa hii nakumbuka kuna mtumishi Masi nishawahi kufanya naye huduma, na kuna mtumishi Mbeya kule nishawahi kufanya naye huduma, nikaa kwake ninajifunza utumishi.
Nabii Masias. Mm.
Nilifika mpaka kwa mzee Upako, alinipokea vizuri mzee Anthony Lusekelo, nikaa pale kwake najifunza utumishi, yani nachochea.
Mhm. Mhm. Mm.
Kumbuka wakati ndo natoka kuokoka tu, sio kama na miaka mingi, hata miezi minne haijapita.
Mm.
Baadaye nimekaa Dodoma, nani Morogoro, kwa mtumishi mmoja alinitia moyo sana na Mungu abariki.
Mm. Mm.
Anaitwa Nabii Joshua.
Nabii Joshua, sawa?
Naye akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, nenda kafanye kazi ya Mungu, usiogope.
Mm. Okay.
Lakini pia mzee Upako aliniambia una kitu cha kimungu kikubwa. Leo unawezekana hujielewi, lakini baadaye dunia itakuja kujua kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Nikaa kwa muda fulani nikaondoka. Baadaye nikaenda Singida nikaanza huduma. Nikiwa na miezi ya wokovu wangu michache sana, hata mwaka hujaisha. Mungu alianza kunitumia. Nakumbuka hapana, nilirudi Iringa nikaenda kufanya mkutano wa kwanza Migori.
Mhm.
Cha ajabu nilikusanya sana watu wengi sana sana kwenye ule mji sana, zaidi ya watu 1000 kwa mkutano wa kwanza.
Mm. Na hujawa bado hujawa mchungaji.
Alafu natumia wakati natumia spika moja, alafu sija mchungaji.
Mm. Mhm.
Ila tu mimi natumia jina la uchungaji kwa sababu wale watumishi wamesema una huduma.
Mm.
Kwa hiyo wale watumishi wanasema una huduma ndani yako ya kitumishi. Kwa hiyo mimi nikajua huduma ni uchungaji tu, kuna huduma nyingine.
Mm.
Umeona vizuri?
Mhm.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikakaa, kwa sababu nilikuja Iringa hapa nikaa na watumishi akina Masi hawa.
Mm.
Na Migori nipaona, nikaenda siku moja Migori kufanya huduma. Mkutano ulifana sana.
Mm.
Na walipona sana vichaa. Hapo ndipo anza kujigundua na mimi kumbe nina mtu. Yaani nikiombea kichaa, hiyo historia haijafutika Migori.
Anapona.
Ukienda leo kuna vichaa wawili walikuwa vichaa wanaojulikana vichaa kabisa.
Kwamba kwa kama kuna vichaa ameshindikana wakuletee Nabii Aldo.
Sio kwamba imeshindikana au waniletee, wanakuja mpaka sasa na ushuhuda.
Eh. Eh,
Kuna watu ambao unaweza kupata nao clip na nitakuunganisha nao, waliokuwa vichaa, wajiwezi, wanajinyea umomo kila kitu, yani wanafanya yani, okay, natumia lugha ngumu lakini samehe kwamba
Mm. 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 Au kwa sababu ya wewe labda ulikushaikuwa kichaa, labda Mungu ndo anakutumia kuponya nani, au inakuwaje?
aha.
Mm.
Sasa hili ndio jibu ambalo kuna mahali inabidi nikurudishe nyuma kidogo.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati Mungu au watu wamenishuhudia.
Mm.
Sasa kuna siku ambayo Mungu alinitokea.
Mhm.
Nasema ni Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa, sijapona vizuri tangu nilivyoshuhudiwa huko.
Mm. Mm.
Nimelala. Kwani nimetoka kuombewa tu siku nimeshuhudiwa.
Mm.
Siku hiyo za usiku niliona maono.
Mm.
Kwa hiyo niliacha mlango wazi, niko ndani kama siku tatu hivi, watu wanajua kwamba mimi niko sipo, kumbe niko ndani.
Mhm. Mm.
Umeona vizuri? Nilitwaliwa kwenye ulimwengu wa roho, nikapelekwa jehanamu, nikapelekwa kuzimu. Nikanawambia naona jinsi watu wanavyoteseka kule. Kuna hadithi kitabu kabisa, siku moja nitakupa mtangazaji.
Mm. Okay, hapo hapo. Kwa hiyo eh.
Kwa hiyo nilivyonayo Mungu aliniita akaniambia sasa, nimekuponya, nimekukomboa wewe ili ukawakomboe wenzako, na nimekuponya wewe ili uwaponye wengine.
Wenzako.
Kwa wewe nitakutumia kwa nafasi hii ambayo umesaidiwa, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuponya kichaa.
Oh.
Imani ya kuponya kichaa hawezi kuwa nayo kwa sababu yeye hajawahi kuona kichaa anapona.
Oh.
Lakini kwangu mimi ambaye nilishakuwa napona kichaa kwa maombi, naamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo rahisi kumfungua kichaa.
Okay.
Mara nyingi Mungu anatumia mtu kwenye eneo ambalo ana uzoefu nalo, yani alishawahi kupitia.
Mm.
Ndio maana kuta Daudi kwa sababu aliweza kuongoza sana mifugo, Mungu akaja kumleta aje aongoze watu.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Yaani kwenye eneo fulani alikuwa kupita changamoto fulani. Na
Okay. Sawa, tuje hapo kwenye unakumbuka mwaka gani ambapo ulichukuliwa siku kama tatu?
si ndio ninapookoka na sasa mwaka 2008
Sawa. Mungu alianza kupeleka wapi? Alianza kupeleka jehanamu, alianzia labda mbinguni.
nilianzia jehanamu.
Aha.
Hiki kisa ni cha kweli na ni cha wazi na Roho Mungu naye shuhuda.
Eh. Mm. Mhm.
Ilikuwa usiku, ilikuwa ni mchana saa 9.
Mhm. Mm.
Nimelala, kwa nimechoka, nasikia maumivu makali sana wakati huo.
Mhm.
Basi nikatwaliwa ni katika ulimwengu wa roho. Sijawahi kujuaga mambo ya kiroho, lakini siku hiyo ndo nilijua.
Mm.
Sasa nikapelekwa kwenye ulimwengu wa roho sasa.
Mhm.
Sijui kama naendelea kwenye ulimwengu wa roho, yaani kama kwenye ndoto vile.
Naelewa nabii. Nakuelewa nabii. Yes.
Nilipelekwa kwenye bonde moja, nikakuta kuna watu wamejaa sana, wamejaa. Alafu wale watu wana rangi moja kama vile walivyo kiboko.
Mm. Mhm.
Hawa kiboko na wafahamu wanyama kiboko wanakaa kwenye maji.
Kiboko, yes. Mhm.
Lakini sura zao huwezi kujua huyu ni nani na huyu ni nani. Ila wanalia sana, yani wana ngozi ambayo ni kama kiboko.
Mhm. Mm.
Kinachoonekana kwao ni meno na macho tu, lakini uso, nywele, kichwa, nywele hazionekani.
Mm. Haiwezekani, sawa.
Yaani inaonekana kama ni kiboko vile ngozi yao.
Mm.
Wanalia sana. Sasa mimi kana nauliza, hawa watu wanalia sana na moto siuoni?
Mhm. Mm.
Yaani moto kama moto unawaka siuoni. Lakini watu wanalia afu wana machozi yao ndio kiu.
Mm.
Yaani kukata kiu ni machozi yao.
Machozi yao, sawa.
Kwa hiyo machozi yanachuruzika wanapoumia sana, afu ndio wanakuja.
Mhm.
Nikauliza watu mbona wanateseka sana?
Mm.
Nini? Yaani kuna mtu akanielekeza kule sasa. Yule mtu nadhani ni malaika.
Mm.
Alikuwa ananiongoza sasa, ananielekeza amepika kwenye ile bonde. Akasema hao wanaoteseka ni watu waliomkataa Mungu na ni watu ambao walihubiriwa habari njema wakazipuuza, wengine waliamua kukengeuka kwa namna, yani walimwasi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio sehemu yao baada ya kufa. Hii ndio yani hii ndio sehemu mwisho wa maisha yao unakuwepo hapa.
Mhm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanalia sana na bonde lilikuwa ni kubwa mno.
Mhm.
Sasa mimi nikawa naonea huruma sana. Umeona? Natamani niwafahamu lakini si.
Mm.
Yaani natamani niwafahamu lakini siwafahamu.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme.
Mhm.
Baadaye nikasema yani kuna watu nikafunguliwa macho nikaona watu kama watatu na wafahamu.
Mm. Sawa.
Na wengine kwa ndugu yangu yuko kule, ndugu yangu alishafariki.
Mm. Mm.
Nikamwambia mbona hawa wako huku na wenyewe wanateseka?
Mm.
Sasa na hawa walikataa neno la Mungu.
La Mungu. Na ni kweli walikuwa wabishi.
Akiuhalisia nimekwambia nyuma historia za ndugu walikuwa hawamchi Mungu.
Mm. Mm. Sawa. Mhm. Sawa.
Basi kukawa sasa kuna hatua fulani mtu anapopelekwa kwenye ile bonde, kama kupelekwa kwa kuna bonde la kwanza napita lina wadudu kama funza fulani wanakaa kwenye nyumba zenye vumbi au yani kama midudu fulani hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Ile inawang'ata sana, ile inawang'ata, yani anapita wanang'atwa ndio wanapelekwa kwenye hilo bonde.
Okay. Mm. Bonde sawa.
Sasa baada ya kuona wanateseka vile, nikana naumia sana, nauliza vitu kwa nini wanateseka sana, ndio iko hivi.
Mm.
Baada ya hapo yule malaika akanitoa, akasema twende huku kwanza.
Mhm.
Ila alikuwa ni mtu, naona ni mtu, lakini alikuwa ni malaika kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Sasa tukupeleke sasa, sehemu alionipeleka ni upande wa pili. Pale pa kinachotenganisha mlango ule.
Mm.
Mlango ni kama mmoja, lakini pana yani hapo kama mlango huu, maana yake mmoja anaingia kushoto mwingine kulia.
Mm.
Lango ni ile wa kulia.
Okay.
Sasa limetenganishwa gate tu moja. Tukaingia hapo nikakuta kuna watu wengi sana wamevaa nguo nyeupe, wanaabudu, yani wanainama na kuinuka, wanainama na kuinuka. Wakiinama miti inainama.
Mm.
Kuna kama bustani fulani alafu wamekaa kwenye viti vya dhahabu.
Mm.
Na wakati wa dhahabu sijawahi kuiona.
Mhm.
Ila kwa namna tunavyoona kwa TV na kila kitu, kwa hiyo nikaitambua hivi ni viti vya dhahabu.
Mm. Ni dhahabu sawa.
Kwa vinang'aa sana. Akili yangu inaniambia ni viti vya dhahabu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia watu, mbona nakalia viti vizuri sana?
Mhm.
Na hawa watu ni wachache kuliko walioko kule. Yaani wachache sana kuliko kule kwenye shimo la mateso ya jehanamu.
Mm. Kuliko kule ambako jehanamu sasa kwenye shimo la mateso.
Na kweli niambia ni jehanamu.
Sawa.
Niambia hii ndio jehanamu.
Mm. Na hapa ndipo mwisho kabisa katika sehemu ya kwanza ya mahojiano yangu ambayo umeweza kuyasikia niliyoyafanya baada ya kumtembelea kanisani kwake katika maeneo ya Kihesa Kilolo, kanisa Tetemeko la Ukombozi, ambalo linapatikana katika manispaa ya mji wa Iringa. Ili uweze kupata mwendelezo, ni vyema sasa ukasubscribe ili usipitwe katika sehemu ya pili ambapo tutaangazia mengi ambayo ulikuwa huyajui. Utasikia kuhusiana na jehanamu na namna ambavyo Roho Mtakatifu alisema naye kuhusiana na vichaa, na pia kuhusu taifa la Tanzania ambalo kwa sasa linatikiswa na mambo mengi kweli kweli.